Moja ya mambo ya kushangaza zaidi katika ulimwengu ni kuhusiana na bahari ya Atlantic na bahari ya Pacific. Bahari hizi mbili zinaonyesha maajabu makubwa ya uumbaji wa Mwenyezi Mungu kuhusiana na maji aina mbili kutochanganyikana. Je, umeshawahi kujiuliza kuhusiana na swala hili? Je, ni kweli maji hayachanganyikani? Sasa kama hujawahi kuona, basi kwa taarifa yako, bahari hizi mbili za Atlantic na Pacific kuna sehemu zinakutana, lakini cha ajabu maji yanaonekana kutochanganyika, lakini upo mpaka kabisa katika maji yanayotofautisha maji ya bahari moja na bahari nyingine ya upande mwingine, yakionyesha kuwa rangi tofauti na ya upande wa pili. Wengine wanalihusisha tukio hili na nguvu zisizoonekana. Wengine wanaeleza ni miongoni mwa ishara kwamba Mungu yupo, na wengine hawaelewi chochote. Lakini nini hasa kinachosababisha hali hii? Pacific ndiyo bahari kubwa kuliko zote duniani, ikikusanya maji kutoka Antarctica mpaka Arctic, kuanzia ncha ya kaskazini mpaka ncha ya kusini ya dunia. Kwa kuwa sehemu kubwa ya vyanzo vya maji yake ni theluji, kiwango cha chumvi kwenye maji ya bahari hiyo ni kidogo ukilinganisha na maji ya bahari ya Atlantic. Kisayansi, maji ya kiwango tofauti cha chumvi huchukua muda mrefu kuchanganyikana. Inaelezwa kwamba ukiwa katika eneo ambalo mto Amazon unaingiza maji yake baharini, utashangaa ukiwa umbali wa mita 200 baharini usawa wa eneo hilo kuna maji ya baridi yasiyo na chumvi. Kwa hiyo sababu ya kwanza ya kitaalamu ya maji hayo kutochanganyikana ni tofauti wa kiwango cha chumvi kati ya bahari hizo mbili, Atlantic ikitajwa kuwa ndio yenye chumvi nyingi zaidi. Sababu nyingine inaelezwa kwamba kitaalamu maji ya bahari ya Atlantic yanajongea kuelekea upande wa kusini. Wakati huo huo maji ya Pacific yenyewe yanajongea kwa mfumo ambao kitaalamu huitwa circumpolar movement, yani mwendo wa kuzunguka kutoka ncha moja ya dunia mpaka nyingine, ama unaweza kusema mzunguko wa mviringo. Kwa lugha nyepesi, maji ya Pasifiki yanajongea kwa mfumo wa kuzunguka duara, lakini yakitokea mashariki, mkondo wa bahari ya Atlantic una nguvu zaidi kwa sababu una uelekeo mmoja. Kwa hiyo katika eneo yanapokutana maji ya Atlantic yanakuwa kwenye kasi tofauti inayokinzana na maji ya Pacific. Kwa hiyo yanalazimika kusafiri kwenye mstari mmoja ulionyooka kwa umbali fulani kabla ya baadaye kuanza kuchanganyikana. Sababu ya tatu inaelezwa kwamba kasi ya maji ya juu ya bahari ni tofauti na kasi ya maji ya chini ya bahari. Kwa hiyo pale bahari hizo mbili zinapokutana, maji yanayoanza kuchanganyikana huwa ni ya chini kwa sababu ya kasi yake, kisha baadaye ndiyo maji ya juu nayo huchanganyikana taratibu kwa sababu ya kasi yake. Bahari ya Pacific kwa ujumla ina joto na ina chumvi kidogo kuliko bahari ya Atlantic. Hii ni kwa sababu bahari ya Pacific hupokea mwanga zaidi wa jua na ina kiwango cha chini cha uvukizi kuliko bahari ya Atlantic. Tofauti ya hali joto na chumvi kati ya bahari hizo mbili hutengeneza kizuizi kuzuia maji yao kuchanganyika kwa urahisi. Hata hivyo, kuna baadhi ya maeneo ambapo bahari ya Pacific na bahari ya Atlantic huchanganyika. Moja ya eneo ambalo maji yake huchanganyika ni katika njia ya Drake ama Drake Passage. Ni njia nyembamba inayotenganisha Antarctica na Amerika ya Kusini. Mikondo yenye nguvu katika njia ya Drake huchanganya maji ya bahari ya Pacific na bahari ya Atlantic na huunda mwili wa maji unaojulikana kama mkondo wa mviringo ama circumpolar current. Eneo lingine ambalo bahari ya Pacific na bahari ya Atlantic huchanganyika iko kwenye guba ya Mexico ama Gulf of Mexico. Mto Mississippi hubeba kiasi kikubwa cha mchanga wa maji safi hadi guba ya Mexico. Maji haya yasiyo na chumvi hayana msongamano mdogo kuliko maji ya chumvi ya guba, kwa hiyo huelea juu yake. Tabaka mbili za maji hazichanganyiki kwa urahisi, ndiyo sababu guba ya Mexico ina rangi ya hudhurungi ya kipekee. Sasa kama ulikuwa unajiuliza kuhusiana na bahari hii ya Atlantic na bahari ya Pacific, basi jibu lake ni kwamba maji yake huchanganyikana, lakini sio rahisi. Ndio maana kila siku unaiona bahari ya Pacific na bahari ya Atlantic kuna utengano ama kizuizi ambacho kipo mpaka leo hii. Simulizi nimekusimulia Voice of Siraji, Graphics kafanya Tony Graphics, na hii ni The Story Pack ya Bongo Digital TV.